Mzee mwenyewe.
Maana leo kulikuwa kuna vineno neno leo kama vile mnyama anataka kupita na Akaminko. Zaka, kwanza tuanzie kwenye mbio za nafasi ya pili. Mbona kama unaonekana umechoka hivi? Umeanza kuchoka Azam?
Sisi hatupo kwenye mbio za nafasi ya pili, sisi tuko nafasi ya pili.
Asante.
Waliopo kwenye mbio ni wale wanaoitafuta nafasi ya pili. Yaani sisi tunayo nafasi ya pili, alafu tunakimbilia wapi tena?
Da.
Yaani sisi ndo wa pili. Kwa hiyo kuna wengine wao ndo wanakimbia waje kwetu, wao ndo wapo kwenye mbio. Sisi ndo tuko kwenye hiyo sehemu ambayo wanatakiwa watu wakimbie waje, sisi ndo tuko hapo. Tunakimbia kwenda wapi tena?
Neno la pongezi kwa Dar es Salaam Young Africans ambao wamechukua ubingwa wao wa 30.
Ya. Hapo ndo nilikuwa nataka mimi hapo kwenye 30 hapo. Hapo kwenye 30 hapo Edo.
Ehe.
Yanga sio bingwa mara 30. Hiki kitu tusione aibu kukisema, na nitasema hapo kwenye jana na leo ili ibaki kwenye kumbukumbu za jana na leo, kwa sababu hili jina la jana na leo itaendelea kuwepo. Ikifika kesho itakuwa jana na leo, kesho kutwa itakuwa jana na leo. Nadhani itakuwa sahihi zaidi kusema hapo. Edo,
Ehe.
tunazungumza bingwa wa Tanzania
Yeah.
au tunazungumza bingwa wa bara? Hivi ni vitu viwili tofauti. So kwanza lazima tutenganishe hivi vitu. Kuna bingwa wa bara na bingwa wa Tanzania. Tunapoongea sasa hivi, huu ubingwa wetu ni ubingwa wa Tanzania. Huu ndani tumezoea kusema ubingwa wa bara, lakini kwenye nyaraka za kimpira za FIFA, za CAF, hii ndio ligi ya Tanzania hii tunayocheza sasa hivi. Hii ndio ligi ya Tanzania, hamna ligi nyingine ya Tanzania. Wala FIFA hawajui kama kuna ligi ya Tanzania bara, ni ligi ya Tanzania.
Mhm.
Hicho sio kitu cha msingi sana. Kitu cha msingi ni hiki hapa. Kuna nyakati Tanzania ilikuwa na ligi ya bara na ligi ya Tanzania, zilikuwa ligi mbili tofauti. Ligi ya bara ilikuwa inacheza timu za bara peke yake, na bingwa wa Tanzania ni yule anayeshinda ligi ya Muungano, huyo ndo anakuwa bingwa wa Tanzania.
Ehe.
Sasa Yanga wanachohesabia mabingwa mara 30, kuna nyakati katika hii 30 walishinda ule ubingwa wa bara ambao ulikuwa sio ubingwa rasmi. Katika kipindi hicho walishinda ubingwa mwingine ambao ndio ulikuwa ubingwa wa Tanzania, ambao ni ligi ya Muungano. Wao ile hawahesabu kwa sababu zilikuwa chache, kwa sababu walishinda ubingwa wa bara huu mara nyingi, wanataka wachukue hii. Lakini bingwa wa bara huyu anayemzungumza hapa, kuanzia mwaka 1982 hadi 2003, huyo bingwa wa bara katika kipindi hicho alikuwa ni sawasawa na mwanafunzi aliyefaulu mtihani wa moko.